Wa 7 mstari wa 18 hadi ule wa 26, nasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele ya Bwana akasema, mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nani, hata umenileta hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, ee Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye. Na hayo kwa namna ya kibinadamu, ee Bwana Mungu. Na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi, iwapo wewe umemjua mtumwa wako, ee Bwana Mungu, kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu haya yote, ili umjulishe mtumwa wako. Kwa hiyo wewe ndiwe mkuu, ee Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe, kwa kadri tulivyosikia kwa masikio yetu. Tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake, wawe watu wake wenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yao mbele ya watu wako. Uliwakomboa kutoka Misri wawe wako, kutoka katika mataifa na miungu yao. Nawe ulijifanyia imara watu wako Israeli, wawe watu wako milele. Nawe Bwana umekuwa Mungu wao. Basi sasa, e Bwana na Mungu, neno lile ulilolinena katika habari za mtumwa wako na katika habari za nyumba yangu ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Mstari wa 26. Jina lako litukuzwe milele. Jina lako litukuzwe milele, kusema, Bwana wa majeshi ndiwe Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako.